Sonko alikamatwa kwa tuhuma za ufisadi baada ya mkurugenzi wa mashtaka wa umma nchini Noordin Haji kutoa agizo la kukamatwa kwake kwa madai ya kuhusika ufisadi unaohusisha shilingi milioni 357 za umma. Gavana Sonko alikamatwa siku ya Ijumaa katika mji wa Voi, pwani ya Kenya, saa kadhaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kusema kuwa ana ushahidi wa kutosha kumfungulia mashtaka.
Investigation into these crimes have been challenging because of the repeated attempts by the accused to obstruct the course of the investigations by deploying intimidation tactics in addition to using goons to threaten law enforcement officials carrying out their constitutional mandates. The investigation by Ethics and Anti-Corruption Commission uncovered numerous instances of criminal conduct and a general disregard of the law by the governor and others being charged.
Kulingana na wakili wake Harrison Kinyanjui, Sonko ambaye haijulikani ni wapi haswa anakozuiliwa, anaugua na anahitaji matibabu kwani ana shida ya tumbo na kwamba alipata majeraha kwenye mkono wake wakati wa kukamatwa. Gavana Sonko huenda pia akashtakiwa kwa makosa ya kumshambulia afisa wa polisi wakati wa kukamatwa kwake huko Voi. Duru zinaarifu huenda Sonko asifunguliwe mashtaka katika mahakama za jiji la Nairobi kwa hofu ya ghasia na maandamano. Tayari idara ya polisi imetoa onyo kwa raia dhidi ya kuandaa maandamano yoyote jijini. Jasmine Wambui, K24, Wikendi.